Asante tu. Mengi amefanya, wewe mwenyewe unajua amefanya nini maishani mwako. Haleluya. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu kwa neno la uzima. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu kwa neno la uzima. Asante Mungu.
Asante Mungu wangu.
Asante.
Asante Mungu
Asante.
Asante Mungu wangu.
Oh.
Kwa neno la uzima.
Imba asante.
Asante Mungu.
Oh, asante Yesu.
Asante Mungu.
Oh, asante.
Asante Mungu.
Oh, asante.
Kwa neno la uzima.
Imba kwa uhakika, asante.
Asante Mungu.
Oh, asante Yesu.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Oh, asante.
Asante Mungu.
Oh, Bwana.
Kwa neno la uzima.
Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu kwa neno la uzima. Umetuponya Bwana, umetulinda, umetuokoa kwa mengi. Asante, asante Mungu wangu kwa neno la uzima. Imba asante.
Asante Mungu.
Asante.
Asante Mungu.
Oh,
Asante Mungu.
Oh, asante Yesu.
Kwa neno la uzima.
Oh, imba asante.
Asante Mungu.
Oh,
Asante Mungu.
Oh, asante Bwana Yesu.
Asante Mungu.
Imba asante.
Kwa neno la uzima.
Oh, Baba asante.
Asante Mungu.
Bwana nashukuru sana. Oh, asante.
Asante
Bwana Yesu tunashukuru Bwana. Asante.
Asante Mungu wangu.
Oh,
Kwa neno la uzima.
imba asante.
Asante Mungu.
Oh,
Asante Mungu.
oh, Baba asante.
Asante Mungu.
Oh, asante Yesu.
Kwa neno la uzima.
Ah, imba asante.
Asante Mungu.
Oh, asante Yesu.
Asante.
Asante Bwana Yesu we. Asante kwa uwezo wako Bwana.
Asante Mungu.
Oh, asante.
Kwa neno la uzima.
Sasa naja mbele Sana aja.
Sasa naja mbele
Naja mbele zako Bwana Yesu. Mimi sina nguvu yoyote.
nanyenyekea
Naomba kwako tu Bwana nguvu zinazotoka kwako. Nafsi yangu iweze kuhimidi neno lako.
pendo lako
Hey. Sasa naja mbele zako, maana sina mahali pengine pa kwenda.
sasa naja
Naja mbele zako tu Mungu wa mishina. Naja kwa kunyenyekea sana, maana moyo wangu unahitaji kupona.
nanyenyekea nafsi
Maisha yangu na nafsi yangu imelemewa na mambo mengi, lakini kwako tu ndo kwenye uzima Bwana.
pendo lako
Oh, sasa naja.
sasa naja
Mwambie Yesu, naja mbele zako, sina mahali kwingine kwa kwenda. Tumekuwa mbele ya vitu vingi, lakini tumekosa kwenda mbele za Bwana Yesu.
nafsi yangu,
Nafsi yangu Baba uhimidi jina lako. Hey.
pendo lako
Oh, sasa naja mbele zako Bwana, sina nguvu yoyote, ni niende wapi?
sasa naja mbele
Sasa niende kwa nani isipokuwa kwako Bwana Yesu? Nanyekea mbele zako tu.
nafsi yangu pendo lako
Hebu naomba mwimbe tena hapo.
sasa naja
Tafakari hayo maneno peke yake, hayo maneno ya huo wimbo. Nanyenyekea dua zako Bwana Yesu.
nanyenyekea nafsi yangu pendo lako.
Hata kwa ule ulinzi peke yake unaweza kuwa hujaona neno kuu, lakini ule ulinzi amekutunza kuanzia mwanzo wa mwaka, si rahisi. Kuna yule aliyetamani atakufika wakati kama huo ameshindwa. Mwingine ametamani hata kuamka siku ya leo hajaweza, lakini wewe umeona kuweza, umewezeshwa, si wewe. Asante Bwana Yesu kwa ulinzi wako Baba. Asante Bwana kwa nguvu zako Bwana Yesu. Asante kwa neno la uzima ambalo umeliandaa ndani ya mtumishi wako. Kuanzia leo hata mkutano unaokuja Bwana, lipo neno la uzima. Kwa ajili neno hilo litakubadilisha, litanibadilisha na mimi. Neno hilo litaponya watoto wangu, litaponya na watoto wako. Litaponya nyumba yangu na litaponya na nyumba yako. Litakupa nguvu upya Krismasi hii. Hata lile ambalo hujaweza utakwenda kuiwezeshwa, maana neno liko tayari. Wewe uweke moyo wako tayari kwa ajili ya neno hilo. Shetani asikuonyeshe shida zako zimekaa kwa muda gani. Yeye hana uwezo, hana mamlaka kuamua vile utakavyoishi. Yesu anaangalia, haangalii mwanzo wako, anaangalia unamaliza vipi. Bwana Yesu anaangalia unamaliza vipi. Maana yeye shetani alipewa mamlaka ya kugusa kila mahali kwa mwili wako, lakini hana hatima, hana maamuzi na moyo wako. Moyo wako uko mikononi mwa Bwana, uhai wako uko mikononi mwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante kwa uhai. Usiangalie kile kidonda ulicho nacho, usiangalie watoto wanakusumbua namna gani, usiangalie mmeo anakutatiza namna gani, usiangalie mke wako hakutii namna gani. Angalia moyo wako uko salama mikononi mwa Bwana Yesu. Ndio maana amekuwezesha kufika wakati kama huu, maana yeye ni Mungu wa mipango. Anasema mimi naweka kila kitu kwa mpango. Anataka kutufikisha kule juu, lakini kabla tufike kule kwake, tuweze kurithi mema duniani hapa, tukaweze kufurahia mazuri duniani hapa, alafu baadaye tuende tukamuone kule juu, tukakae naye. Asante Baba kwa neno la uzima Bwana Yesu. Asante kwa upendo mwingi Bwana Yesu. Asante kwa ulinzi Baba. Asante kwa wapendwa hao uliowaleta Baba. Hata kwa walio njiani Bwana Yesu utawalinda Bwana. Utawaleta kwa usalama mwingi, utawapa kufika. Hata wale wanaotusikiliza kutoka mbali Baba, naweka mikononi mwako Bwana kwa ajili ya neno linalokuja Bwana Yesu. Baba, asante kwa neno la uzima. Angalia ulinzi peke yake, angalia watoto ambao unao, hata kama huna, Bwana Yesu atafanya jambo ukiamini. Wewe muamini na kusubiri tu. Yeye alisema hakuna lisilowezekana kwake. Ataweka mwanamke aliyetasa, anaye atamfanya kama kuwa kama mzabibu uzao vyumbani. Kwa hivyo ipo siku kesho nawe utakuwa kama mzabibu uzao vyumbani. Mungu wa mwanzilishi. Na anasema ataweka meza, itazungukwa na watoto wenye afya, itazungukwa na watoto wenye uhai na watoto wa kudumu. Asante Bwana Yesu Baba, asante kwa huruma zako Bwana, asante kwa yote tunayoyaona Bwana Yesu. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa neno lako Bwana umeliweka tayari Bwana Yesu. Tuende wapi?
Nani? Wewe ndiye baba yetu. Tumepungukiwa na utukufu, lakini wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye baba yetu. Makosa yamejazana, tunapungukiwa na utukufu, lakini hatuna Mungu mwingine wa kumuita isipokuwa wewe Baba. Ndio maana tumetamani nawe ukatujalia kufika Baba. Jina lako litukuzwe Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
So we are grateful to God
kututia nguvu tena.
for strengthening us again.
Twende wapi?
Where else do we go?
Nasi tulimuona Mungu wetu
And we saw our God
mwanzilishi akifanya kazi katikati yetu.
of the founder working in our midst.
Ndio maana hatuna kwa kwenda.
That's why we have no other place to go.
Mwingine yuko ameona kwa kwenda,
There is one maybe who has another place to go,
lakini heri yule ambaye haoni kwa kwenda.
but blessed is he who sees no other place to go.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulimuona akidhihirika katikati yetu,
We saw him being manifest in our midst,
akifanya kazi katikati yetu, akituokoa kwa mengi, akituponya kwa mengi, akitupa maisha ambayo si yale ya Durumani, ya Giriamani, ya Chonyi.
working with us. He has saved us from a lot. He has healed us in a lot, giving us a life that we did not have.
Leo tuna hali ya maisha ambayo
Today we have a state of life that,
ukilinganisha na maisha yale
compared to the life we had earlier,
ni ishara kwamba kweli Mungu wa Baba Missionary ni Mungu wa kuokoa.
it's a sign that truly God of the founder missionary is a saving God.
Hatukuwa tukivaa hivi, hatukuwa hivi tulivyo.
We were not dressing like this. We were not the way we are.
Amen.
Amen.
Ametutoa mbali.
He has taken us from far.
Ametutoa mbali.
He has brought us from far.
Ametutoa mbali Mungu wetu.
He has brought us from far, our God.
Kila saa mtu jaliwa kukumbuka ulikotoka.
All the time be able to remember where you've come from.
Kila saa kumbuka ulikuwa wapi na ulikuweje.
Every time remember where you were, how you were.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametutoa mbali
He has brought us from far, our God.
Mungu wetu huyu. Amen.
Amen.
Leo hulali vile ulivyokuwa ukilala zamani zile.
You do not sleep as you used to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Huli kama ulivyokuwa ukila zamani zile.
You do not eat as you used to do.
Ijapo si vile unavyoona ndivyo, lakini si vile ulivyokuwa kwanza.
Though it's not as you should, but it's not the way you were initially.